Ukitajiwa wanamuziki kama Mwalimu Wasonga utamkumbuka sana kwa vibao vyake vingi kama Harambee Harambee Kenya Tuvute Pamoja na pamoja kuendesha kwaya ya Ikuluni. Na ndio maana siku ya leo wanaharakati pamoja na baadhi ya wasanii wamekongamana hapa jijini Nairobi katika jumba la maonyesho ya Alliance Francaise ili kushirikiana na ama kuisherehekea siku kuu hii ya Mashujaa kwa kukumbuka na kuimba nyimbo za tamaduni ambazo zilipendwa. Helen Aura amejumuika nao na sasa tunajiunga naye mubashara atujuze wamesherehekea vipi mbali na kuimba nyimbo hizi za kitamaduni. Aura?
Naam, Lofty, asante sana. Tuko hapa katika ukumbi wa Alliance Francaise na kama unaweza viona nyuma yangu wasanii wanajiandaa kuanza kuanzisha hafla hii. Hafla hii haswa inalenga kuweza kuwahamasisha wasanii nchini na pia wanaharakati ambao waliosahaulika na pia ambao wanaharakati walio nchini sasa hivi, kama njia moja ya kuwaeneza na kuwahimiza kuwa kuendeleza na shughuli zao za kuwa mashujaa katika nchi hii ya Kenya. Na pia hata hivyo, leo nimeungana na wasanii kadhaa ambao watakuja hapa. Hafla hii, Lofty, inapaswa kuanza at around hapo 2 p.m. hivi na inafaa kuendelea hadi usiku na kueneza na kuwahamasisha wasanii wengi na hata hivyo pia kuwashukuru wasanii walio nchini. Nimeungana naye Juliani pia ambaye ni msanii mmoja atakayeweza kuwa hapa katika hafla hii. Juliani, karibu sana kwenye NTV.
Shukuru, asante.
Ningependa utueleze umuhimu wa hafla hii kwa leo. Wewe kama msanii, umekuwa msanii katika nchi hii ya Kenya kwa miaka mingi sana, na hafla hii umuhimu wake haswa ni nini?
Lazima tujikumbushe mbona tuko hapa, mbona tuna enjoy freedom zile tuko nao, uhuru tuko nayo. Lazima tujikumbushe mbona nchi yetu inaendelea venye inaendelea, sababu kuna watu walihusika kufanya tufike hapa. So kuna watu waliweka maisha yao mataani, kuna watu walipigania ndio tuko hapa. So tuko hapa kucelebrate mashujaa, watu wako sahi wanafanya vitu so that tu enjoy hii freedom tuko nayo, na wale watu wamekuwa before.
Na swali langu la pili kwako, mziki katika nchi hii ya Kenya, wewe ni mmoja wa wasanii ambao ni waanzilishi wa mziki nchini Kenya na umewasaidia wasanii wengine pia kukuja, yani there are a lot of artists who look up to you, na kumekuwa na mazungumzo hapa na pale kuwawezesha wasanii pia kuweza kupata hela zao, fidia zao kutokana na mziki wanaoutoa siku hizi, na mazungumzo hayo yamefikia wapi kwa sasa?
Siko sana kwa mazungumzo mimi mwenyewe, but kuna watu wanashughulikia, kuna MCSK, kuna watu wana body zile zina push for rights zetu na kila kitu zile tunahitaji ifanyike. So niko na nothing but na kila kitu ita happen venye nafaa. So tunagoja sisi wote, but sisi wote tunasukuma mziki appreciatiwe, but the most important ni that Wakenya wana enjoy hii mziki, wanaitumia, wanaona ni kali, so that's the most important kwangu, yeah.
Asante sana kwa wakati wako. Na nina Lofty, nimeunga pia na mwanaharakati mwingine ambaye anajulikana kama James. James, karibu sana kwenye NTV. Hebu tueleze umuhimu wa siku kama ya leo kwako kama mwanaharakati ni upi?
Siku kama ya leo kwangu kama mwanaharakati ni siku kuu sana kwetu, kwa sababu tunapata kuwasherekea wale wanaharakati ambao walipigania nchi yetu, wale walifanya mambo ambayo imetuwezesha kufika hapa kama Wakenya, na tunazidi kuwaenzi kila mwaka. Hivyo ndio maana kila mwaka tarehe kama huu tunakusanyika hapa kama wanaharakati kusikiza mziki. Pia mimi apart from kuwa mwanaharakati, mimi ni msanii na nitakuwa kwa stage as well at some point ili tuweze kuwakumbuka hao waliotutangulia na waliopigania haki za nchi yetu hapo mbele. Na sana sana hii mwaka tunakadiria, tunaangalia sana, tunaangazia sana wale wanawake ambao walifanya hii, yeah.
Asante sana kwa wakati wako. Unafahamishwa muda umetupa kisogo. Basi Lofty, ukimaliza na taarifa za Kiswahili hapo studioni, wasanii wamekukaribisha katika ukumbi wa Alliance Francaise, uje hata wewe ujifurahishe. Kwako studio.
Labda Helen, kabla nikuachilie, sijui kama unakumbuka wimbo upi wa zama zilizopendwa, maana mnasema hapo mnawakumbuka. Nitajie moja pengine, labda nione raha studioni.
Nyimbo ile ambayo naijua, Lofty, unajua ile nyimbo ya Vadavida Vadavida na bemrogo wa Mwasinda, hiyo ndo nafahamu.
Cheroni Wasi, kibao safi kabisa. Ahum.